Mrajisi wa tiba asili na tiba mbadala kutoka Wizara ya Afya, ndugu Haji Juma Kundi, ametoa tamko hilo katika mkutano wa siku moja uliofanyika katika skuli ya Haile Selassie. Amesema malalamiko kwa baadhi ya waganga yamekuwa mengi kutoka kwa wateja wao, hivyo uwepo wa baraza hilo limetoa fursa kusajiliwa uwepo wa kazi zao. Hata hivyo, ndugu Kundi amesisitiza suala zima la utoaji wa tiba asili kwa kutumia vifaa vya kisasa kwa kutoa dawa zenye viwango, hususan utoaji wa dawa za presha na sukari kwa ajili ya usalama wa wateja wao.
Wako kama ni mtabibu, mfahamishe, mpe madhara yake, kama ukiacha, kama ukifanya hivi utapata hivi, utapata hivi, na mengine umwache mwenyewe, kwa sababu huna la kumfanya. Sababu hasa kwa mfano wagonjwa wa sukari, kule mitihani mikubwa, unaambia kuna wengine wanakula mpaka chooni, mtu ajificha chooni kabisa anakula. Sasa kule utamfanya nini?
Katibu wa baraza hilo ndugu Haji Msanif amesema baraza hilo limeweza kuunganisha nchi sita za Afrika Mashariki ikiwemo na Zanzibar, ikiwa lengo ni kutoa ushirikiano wa pamoja. Pia amewashajihisha waganga hao kuwa na akaunti.
Mganga Kiringi akishajua akumbe pressure huyu imeshuka, atompa dawa ya kushusha tena, kwa sababu kipimo kishamwambia pressure imeshuka. Lakini hatari iliyoko, mganga anaweza akampa dawa ya kushusha, kumbe pressure yenyewe imeshuka akamaliza. Kwa hivyo haya yote tujiweke tayari kwa uchunguzi huu unaofanywa kwa sasa. Tunataka tuje polepole tushuke mpaka kwa waganga wa kawaida.
Waganga hao wametoa changamoto zao mbalimbali ambazo ni za malalamiko kutoka kwa wateja kama vile kutokuzingatia masharti ya dawa, ambapo Nabii Zahra Hassan Ali amewanasihi waganga hao kutokuwatibu vijana chini ya umri wa miaka 18 hadi awe na mzee wake ili kuepusha na shutuma zinazoweza kuepukika.
Kwa maana hiyo tunatoa tahadhari waganga wenzetu, tumechoka kulaaniwa, kila mmoja anatulaani, wanawake tunabaka, wanaume wanawatubaka. Sasa hili suala la kusema mgonjwa chini ya miaka 18, na tunao wanafunzi wanatoka skuli moja kwa moja wanakuja kwetu, wakifika basi ndiye nimetongozwa na nani, nimetongozwa na nani, na kuomba unifanyia nioe, na anajua na mkeo.
Inakadiriwa Unguja ina waganga wa kienyeji wanaofikia 580 wanaotambuliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.